بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445, katika silsila ya majalis ambayo huzungumzia na kuzivunja hoja tata za ahlul bid'ah wanaojulikana kama al-khurafiyun, watu wa maulidi, ambao kwa kweli ukitizama hizi bid'a katika mujtamaa wetu na namna zinavyoenea, kisha ukumbuke kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, kwa ni juu yenu nyinyi mfuate dini tayari imekamilika. Lakini wao watu wa bid'a wakaona kuongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya vile alivyowaachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam chukueni, tekelezeni, na kile alichokukanyeni nacho kaeni mbali nacho, komekeni. Tizama haya maneno yamefanana na maneno Allah subhanahu wa ta'ala aliyoeleza katika suratul Baqara alipokuwa azungumzia kisa cha ng'ombe wa Banu Israili, kwa Musa alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake, faf'alu ma tu'marun, nyinyi fanyeni kile mlichoamrishwa. Waweza kumwona shekhe wa kikhurafi akieleza hiki kisa, asema wao walikuwa wafanye vile vile walivyoamrishwa, wangefanya tu wasingepata uzito wa aina yoyote. Lakini wakaanza qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Unaona, wangelikuwa wamfanya tangu mwanzo, faf'alu ma tu'marun, nyinyi fanyeni kile mnachoamrishwa basi. Tizama namna gani makhurafi wamefanana na Banu Israili. Mmeamrishwa mfanye kile mlichoamrishwa peke yake, usiongeze chochote. Ukiongeza utakuwa kama mfano wa Mayahudi, kama mfano wa Banu Israili. Wameambiwa wachinje ng'ombe tu, maswali mengi, mambo mengi wakayaleta, ikawa ni sababu ya kupata uzito, kupata uzito sana. Shubha, nilikuwa nazungumza qawaid, lakini leo nitaizungumza moja katika shubuhat wanazozitaja ahlul bid'ah, hawa khurafiyun, ambayo hii ameishadidia sana kuizungumza bwana mmoja ambaye ni maarufu Kwa makhurafi, na hawa watu wetu huchukua kutoka kwake katika baadhi ya zile shubuhat ambazo huyu bwana huzizungumza. Shubha yenyewe nitawasikilizisha. Azungumza Al-Jufri.
الله عليه وآله وسلم مؤكد. المولد سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم مؤكد.
Sikiza tena, sikiza vizuri.
المولد سنة مؤكدة، لا نقول مباح، المولد سنة مؤكدة. ما هو المولد؟ المولد عبارة عن فرح بالله ورسوله. ما حكم الفرح بالله ورسوله؟ قل بفضل الله وبرحمته فبذلك الله أمرنا بالفرح، وذكر أهل التفسير فضل الله وسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ورحمة الله وسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Haya, sema kusherehekea maulidi hatusemi kuwa ni mubah, bali ni sunna muakkada. Haya, dalili yako iko wapi? Qul bifadlillahi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Allah amarna bilfarah, Allah ndo anatuamrisha tufurahi. Hii anikumbusha mtu aliulizwa nini hukumu ya swala tano kwa siku, akasema hukumu yake ni wajibu. Mfano, akaulizwa dalili yako ni nini? Yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Baba we, hapa kuzungumzwa swala, wewe wazungumzia hedhi. Hapa kuzungumziwa maulidi, huyu azungumzia aya. Haiko kokote katika mambo maulidi, hakuna chochote katika maulidi utajua. Niliwatajia huko nyuma kuwa ikiwa kuna aya katika Qur'ani inawaamrisha watu kufanya maulidi, wa kwanza ingelikuwa kuitabikisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Lakini jamaa au vuruga vuruga. Isipokuwa mimi nataka nizungumzie hili suala. Je, yawezekana kuwa maulidi ni sunna muakkada kama anavyosema Al-Jufri? Huwa makhurafi wakasirika kizungumzwa Al-Jufri ama Bahafidh ama yote katika wa jamaa, kisha wao sema wewe kama nani wewe umzungumze. Zamani walikuwa wakisema hivi, hawa wazungumza mashekhe zetu ili watafuta umaarufu. Tukawaambia ingelikuwa tutaka umaarufu, sababu haya katika maneno ya kuwazagazaga watu ili wasisikilize. Kama tutaka umaarufu tungelivuta mavideo pande nne, kulia, kushoto, mbele na nyuma, kungelikuwa mavideo yazunguka, fahamu? Alafu mngeona mapicha yetu kila mahali, kama vile mahizbi mnavyoona huku kwetu. Kama ni huo umaarufu tuotaka. Sasa walivyoona hii hoja ya umaarufu haifui dafu hii. Maana ingelikuwa kweli umaarufu wautaka wangelijionyesha. Mbona majificha? Muogopa? Tuwaambie ni hivi, kama tuogopa tusingezungumza haya maneno. Kama ingelikuwa kweli tuogopa, nyinyi mwafikiria tuogopa? Sasa tuogopa nini? Kikubwa wewe utakachokifanya ni kutekeleza kadari ya Allah ambayo anatukadiria sisi. Si mfahamu? Yaani binadamu umuogope lipi? Kubwa ambalo waweza kulifanya ni ile kadari Allah aliyokuandikia ikupate, ambayo huwezi kuikimbia. Kwani sisi hatusomi hadithi ya Ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Mmesahau bana, sisi ni watu wa tauhid, alhamdulillah, wal fadl lillahi wahdahu. Hii ni fadhila ya Allah, ametujalia kuwa katika watu wa tauhid, kwa roho zetu baridi. Na hivi tuwarudi tukisikia raha, tukiwatandika makhurafi, raha kabisa. Sababu angalia vile hoja za Ahlus Sunna zilivyo na nguvu. Arraddu ala hadha alhura, kurudi huu upuzi huu aliozungumza Al-Jufri shanshana.
Maneno ambayo hayana msingi yoyote na kelele alizozungumza mwanzo. Anna al-ihtifala bil maulidi law kana sunna, kusherehekea maulidi ingelikuwa ni sunna, la amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu wa ashabahu wa atba'ahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeanza yeye kuwaamrisha umma wake kusherehekea maulidi, na masahaba wake angewaamrisha na wafuasi wake. Wala kana sabaqa huwa lilihtifali bihi, na tuamini kama ingelikuwa ni sunna muakkada kama anavyosema Al-Jufri, angeanza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yeye kutangulia kusherehekea, hatta tataassa bihi ummatuhu min ba'dihi, ili na sisi umma wake tuwe tutamwiga na kumfuata. Ili mosi. Pili, anna al-ihtifal bil maulidi law kana sunna, kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam lau kama ingelikuwa ni sunna, la sabaqa ilayhi as-sahabatu wahtafalu bihi, wangetutangulia sisi masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala anhum kusherehekea jambo hilo. Fahum a'lam wa ahrasu ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ghairihi, masahaba ni wajuzi zaidi na wanapupa zaidi ya kufuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko yote mwingine alikuja baada yao, na hili ni hakika, halina shaka. Thalithan, أن الاحتفال بالمولد لو كان سنة لما غاب عن التابعين وتابعيهم والقرون فضلا. لو كما kusherehekea maulidi ingelikuwa ni sunna, hilo jambo lisingefichikamana wasilione tabi'in na wale waliokuja kuwafuata kwa wema na zile karne bora kabisa za mwanzo, wasingeghafilika na hili jambo. Sunna muakkada, kisha zipite karne bora zile zote, wasiifanye sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa, wasiifanye Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala tabi'in, atba' tabi'in, wasifuate. Rabi'an, mwanzo hii sunna hii, anna sunnata ma sannahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam au sannahu ahadu al-khulafa'i ar-rashidin min ba'dihi. Sunna ni ile aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam au mmoja katika makhalifa waongofu waliokuja baada yake, alladhina amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam biittiba'i sunnatihim min ba'dihi, wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha sisi kufuata sunna zao baada ya yeye kuondoka. Haithu qala sallallahu alaihi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na sunna zake. Hawe nenda kafanya utafiti uangalie katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa utaikuta maulidi mpaka utafanya kengeza, hatta yashiba alghurabu, mpaka kunguru amemvi, huipati sehemu yote katika sunna, hata dhaifu pia, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema musherehekee. Na sunna ni sunna zake, na walokusudiwa katika wale makhalifa waongofu Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Sasa uje wewe na sunna zako unazozidai hizi, tutaziita bid'a muhdathat, ambazo amezitahadharisha nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatupa habari kuwa ni shari na ni upotofu, sababu si sunna zake wala za makhalifa wake waongofu. Khamisa, anna sunnata almuakkada Kama hiya maaluma lada ahli alilm, sunna muakkada ikielezwa na wanavyuoni wasema hiya allati amilaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa wadhaba wa hatha alaiha. Hiyo ndio taarifa ya sunna muakkada. Hadha ar-rajul balid ya akhi, balid wallah ma yafham. Unajua mtu kidogo mzito hapa fahamu. Hebu utasemaje jambo ni sunna muakkada wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo hakulifanya hilo jambo? Wa hiya allati amilaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Taarifu ya sunna muakkada ni ile aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawadhaba, na akadumu katika kuifanya, wahatha alaiha, na akahimiza watu kufanya nini? Kuitekeleza. Fahal ar-rasul sallallahu alaihi wasallam amila al-ihtifal bil-mawlid? Hebu tuulize swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisherehekea mazazi yake alayhi salatu wassalam ili iingie allati amilaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wa hal wadhaba alaiha? Hata tuize sunna akada, wa wadhaba wa hatha alaiha. Hal hatha alaihi? Amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye maulidi sisi? Hakutaja kabisa, bali tuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kutokamana kila kinachotia dosari katika dini yetu na kuhimiza kushikamana na sunna zake, si mambo ya uzushi. Sadisa, jawabu la sita, anna at-ta'kid ala sunniyati al-ihtifal bil maulid taqawul ala Allah wa ala rasulihi bighairi ilmi. Mtu kusema kuwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna tena iliyokokotezwa, basi huyo Al-Jufri ana afadhali asema sunna muakkada. Kuna wengine mafufti wasema ni wajibu. Na haya majawabu haya iwajibiwa pia mtu kama huyo, bali na zaidi. Do, huyo amfika mbali, asema wajibu. Yani tukizungumzia swala kwa mfano, ibada ya swala ni wajibu. Mtu akiiacha ibada ya swala huhukumiwa vipi? Huhukumiwa kwa yule mtu ni muovu sana, sababu hili ni jambo amewajibishiwa kulitekeleza, ni wajibu alitekeleze. Sasa wewe fikiria, kuna uwajibu ambao wao wameujua hakuujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameufanya wao hakuufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mwingine asema ni sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa ambao hakuiona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba. Sunna hiyo hawakuijua karne bora zote zile za mwanzo, hawakuijua sunna hiyo. Jamaa wakatuvumbulia leo, wakatuambia sunna muakkada. Du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha, ukiwaitikia hawa watakutumbukiza ndani ya moto, waliyadhu billah. Sasa wale wanaofanya kwa hamasa wakafanya kama wanajeshi wa hawa watu, hebu sikilizeni maneno muelewe nyinyi. Usipige kelele bila elimu na fujo. Masala si kelele, taratibu. Kuna wengine hutukana mpaka mama za watu na baba zao, nini atetea. Kuna mmoja mpaka amwita mwenzake, wewe mtoto wa nje ya ndoa, wewe mtoto wa zina, wewe hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu ampinga maulidi. Si ndio maana tukamwambia bid'a hii ishaleta mfarakano kiasi hicho mpaka watu waitana maneno kama machafu. Khurafi mmoja ambia mwenzake, du, yuko tayari atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno machafu aliyozungumza dhidi ya ndugu yake, lakini atetea, ili mradi atetee. Usiwe kichwa mchunga, wabebwa tu wewe. Sikiliza, zingatia kwa makini kabisa, fuatilia kwa makini kabisa, uangalie, kisha utaelewa haya tunayoyasema nini. Lakini ukiwa pia kelele kama mlevi wewe na nini, huwezi kuelewa tuzungumza nini, huwezi kuelewa kabisa.
Hili la sita sasa nzito zaidi, kuwa wewe wamsemezea uongo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya ilmu. Bali tuweza kusema wallahi, mwenye kuitakidi hii itikadi ya batili kuwa maulidi ni sunna muakkada au ni wajibu, fa innahu ja'ala nafsahu niddan lillahi azza wa jalla fi tashri'ihi. Wallahi, anayesema maulidi ni wajibu ama ni sunna ametangaza kuwa ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni matangazo ya wazi kuwa ni mshirika na Allah katika kuweka sheria kwenye dini yake, na ataingia katika kuenea kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Kwa wana miungu ya kishirikina haya inayowekea sheria katika dini ambayo hakuidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hili sasa si jambo kuidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala, jamaa kaliita ni sunna muakkada na wengine wakasema ni wajibu. Huku ni kutangaza kuwa ni mshirika na Allah. Na haya maneno siyasemi mimi, nitasoma maneno mazuri ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah bana, ukimuona khurafi amsifu, ujue ataka kukutega. Hawezi kabisa khurafi kumsifu ati ndani ya moyo wake uamini kuwa mwana wa chuoni tena amheshimu. Na sasa hivi tushawaona washaanza kumzungumza vibaya sana Sheikh al-Islam. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Ni mwasikia cheche cheche tu ndani ya nyoyo zao, Allah ndiye anayejua ile chuki walionayo dhidi ya huyu mwanachuoni, kwa sababu Sheikh al-Islam aliwakanyaga kanyaga wakati wake kwa hujja za kielimu, wakamfunga takriban robo ya umri wake yuko ndani mpaka akafia jela, sababu ya kuwashinda kihoja tu, wakamfungilia mbali. Hakuna sababu yoyote isipokuwa ni ile sunna aliyosimamisha na dawa aliyokuwa nao katika tauhid. Yaqulu Sheikh al-Islam, faman nadaba ila shay'in yataqarrabu bihi ila Allah au aujabahu biqawlihi au fi'lihi, mwenye kupendekeza jambo lolote lile akalipendekeza kuwa ajikaribisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akaliwajibisha kwa maneno yake au vitendo vyake, min ghairi an yashra'ahu Allah, bila ya kuwa Allah ndiye aliyeiweka kama sheria, aliyeamrisha lile jambo, kama hawa wanaosema maulidi ni sunna muakkada ama maulidi ni wajib. Faqad shara'a min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, huyu basi ameweka sheria katika dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuiidhinisha. Maneno ya wazi. Kisha akasema waman ittaba'ahu fi dhalika, na mwenye kumfuata katika hilo, faqad ittakhadhahu sharikan lahu, amemchukulia yule mtu ni mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Shara'a lahu min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, amemchukulia ni mshirika pamoja na Allah aliyemwekea jambo katika dini na sheria katika dini ambayo hakuidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watoka makhurafi hapa? Atoki, wamo kwa hakuna hoja hapa. Aljufri adhallu almudillu almubtadi' hapa amewadanganya watu vibaya sana hapa. Maana kawadanganya jamaa, pamoja na kuwa jamaa watukuza kupita mipaka na kavuruga hapa, hakuteleza tu, anteleza chooni. Unajua kuna kuteleza za kujizuia, lakini kuteleza chooni ule mguu avunjika vipande vipande. Sallallahu alaihi wassalam. Kwa hiyo ndio jawabu ya madai haya aliyoyadai huyu bwana Wa maulidi ni sunna muakkada. La, la, si sunna muakkada wala si sunna kamwe, bali ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة. Sisi tuko kwenye neema kubwa sana, alhamdulillah. Yani kufuata vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Hii ni neema kubwa sana. Nasallallahu an yudimaha alaina, Allah tudumishie, an yudimaha lana hadhihi neema alazima, atudumishie hii neema mpaka tutakapoondoka hapa duniani, tubakie katika sunna na msimamo wa kisawasawa imara kabisa. Wallahu almusta'an. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.